Kiwa mmoja ambaye nilifanya kazi kwa siasa, ninataka kutoa rambirambi kwa waheshimiwa ambayo wamekufa. Hawa walikuwa watu ambao wanafahamu, na ilikuwa sasa tulikuwa tunawaita hawa viongozi, na walikuwa wanaongoza siasa, amini viongozi siasa, na vile vile walikuwa watu wetu na wanaweza kukuambia ile wanataka kufanya. Kwa hivyo mimi nasema pole sana, pole kabisa. Hasa huyu ni kijana nani na Chebukati ni kijana kabisa. Sasa ilikuwa naingia na wakati ule kama hii amekuwa pato, tukiingia katika election ya 57 angechukua kuwa mjumbe au ni, na angesaidisha watu wetu sawa. Tunataka heshima kubwa kwa mazishi yao.
Walikuwa na nia mzuri na wakaanzisha hii Mulembe Investment Bank na ikafika mahali ikasambaratika. Na vile ilisambaratika, hata mimi ni mmoja wao, nilikuwa na shares. Na kwa wakati huu hata pesa ambayo nilitoa sijui niulize ofisi gani, kwa sababu hata sijui ofisi iko wapi. Lakini vile mzee amesema ama vile tumeona huku nje vile maneno inaendelea, walikuwa na nia mzuri, kwa sababu ukienda huku nje kwa Wakikuyu ukiona kama Family Bank ilianzisha na mtu mmoja, it was a family bank, yani ilikuwa ya jamii ama ya watu wa boma moja, lakini wakakuja ikaonekana vile ilivyo, imeendelea, iko na branches nyingi sana.
Ya jamii.
Na pia tumekuwa na hii bank wanaita Equity Bank, pia ni ya Wakikuyu, na mnaona kazi ambayo imefanya, imekuwa kama banka moja ambao watu wanaipenda sana.
Yes.
Wanafanya savings, wanafanya kila kitu. Hata watoto wetu huku Waluhya na kabila zingine wamepata ajira. Tunawashukuru kwa hayo.
Ilikuwa kuondoa umasikini na kuleta pesa karibu na watu wetu, ili watu wetu vile vile wapate pesa ambayo wanaweza kuchukua. Na mimi niliona kama tuko kaunti ngapi? 5. So una town council ikiwa na governors wa support this hii pesa program, then it will succeed, kwa sababu itakuwa inaweka pesa ya county governments na wafanyakazi mshahara yao inapitia humu. Sasa tukiwa tuna na shares zetu tutakuwa tunaanza kufanya vizuri.
Kwa hivyo mimi naona kwa sababu pesa ya Mulembe Investment Bank kama shares kama mimi ilipotea, nikaona kwamba vile walianzisha, naona kama hawakufanya enough research, ndiposa wakaanza hiyo bank. Kwa hivyo nataka niombe, kwa sababu hawa ni wazee ambao walikuwa na nia mzuri, ninaomba professionals ambao
Na fikra.
wako na fikra tofauti tofauti, they are having experts banking, wako na mambo mengine ya research, wako na mambo mengine na pia wako na finance. Ninaona kama hao wanaweza chukua mahali ambapo wazee waliwachia na waweze kuinua jamii yetu ya.